Wa kaunti hiyo Kaskazini Wametoa Wito Wao Kwa Serikali Kuwaongeza Fedha Za Hazina Ya NGAAF kufuatia ukame ambao umeathiri eneo hilo. Wakazi hao wanasema mwanga wao umefifia kwa kuwa wamepoteza ng'ombe waliowategemea kuwa riziki yao. Wakizungumza wakati wa utoaji wa malipo ya hazina hiyo, Wanawake kwa Vijana wanasema kuwa fedha ambazo wanapata hazitoshi kuanzisha biashara.
Ila tu ombi ni kwamba serikali iangalie kwamba facilitation ambayo wanapatia women rep, hiyo pesa kidogo ambayo wanampatia inakuwa kidogo sana, haiwezi fikia jamii ambazo zinahitaji zaidi, kama vile jamii ya Wapokot, Waturkana, Samburu, wale ambao wanaishi katika hii area wana mahitaji mengi. Ukiangalia wote wanatazamia hiyo GAF, na hiyo GAF ukiangalia pesa ambayo inakuja kwa GAF haitatoshelesha mahitaji yao. Ukiangalia group ambayo ilikuwa imeapply ni zaidi ya 4,000 na wote wanataka pesa ya empowerment, wote wanataka value addition. Sasa watatoa wapi? Sasa ukiangalia wana mashamba, wanategemea mifugo, na mifugo ambazo wanategemea ndio pia shule yao inategemea. Ukiangalia hali yao ya uchumi iko chini. So sisi tungeomba William Samoei Ruto katika serikali yake ya bottom up, kuna jamii ya wafugaji ambao wanahitaji zaidi ya huduma kwa sababu hawako sawa na wale jamii wengine. Hapa elimu iko chini kwa sababu hata shule watoto wanaenda kama kilomita 8. Maji ambao wanakunywa, wanakunywa pamoja na pundamilia, wanakunywa pamoja na ndovu, wanakunywa pamoja na maumbwa kwa sababu ni maji ambayo iko stagnant, iko chini. So sisi tungeomba huduma zaidi upande huu wa Laikipia North ili mashule yakipatikana, civic education ifanyika, ipatikane, ujinga itaondoka, hata wizi wa ng'ombe itaondoka.
Ile pesa ya vikundi tutapeana ni shilingi milioni 9 ambayo inatakikana isaidie wamama wetu, vijana wetu na hata watoto wetu ili waweze kujiendeleza. Hiyo tutafanya, lakini tunajua shida zetu Laikipia ni mingi sana, na tunaendelea kuambia serikali shida yetu ya maji, maji, na tena niseme maji ni lazima tuitatue. Watu wetu wapate borehole, wapate water pan, na mwishowe tupate zile dams kubwa tuliahidiwa katika ile budget tuliyopitisha. Kwa hivyo watu wa Laikipia tunaendelea kushikilia imani ati mambo itakuwa mazuri, watu wetu waweze kukuza chakula. Juu leo hata nikipatiana chakula ya leo, ya kesho hakuna. Kwa hivyo ni lazima tutafute suluhu ambayo itasaidia watu wetu ili wapate chakula yao ya kujitosheleza na pia ya kuuza.